Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi? Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, upo zako Marekani au popote pale ambapo unakuwa unasikiliza sauti hii, basi mimi nikwambie kwamba karibu sana. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za burudani pamoja na michezo kwa ukweli na uhakika. Sasa Tanzania inakwenda kushuhudia mechi bora, mechi kubwa, mechi ambayo imebeba visasi ndani yake. Ni kati ya Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo huo mbele ya Simba Sports kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mechi ambayo Young Africans wamepania na Simba nao wamepania. Hakika hii ni mechi yenye viwango vya FIFA na kuambia. Sasa kuelekea mtanange huo bana, yamezungumzwa mengi sana, lakini kwa upande wake mchambuzi wa soka Wilson Oruma naye pia amesema jambo kuhusiana na kiwango cha Simba hivi sasa na kitu gani wanachotakiwa kukifanya ili waweze kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans ambayo kwa hivi sasa inaonekana kuwa bora kila idara. Kabla sijakwambia ni kipi ambacho Wilson Oruma amekisema, basi kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Huu ndo wakati wako wa kubonyeza hilo neno kwa kuleta someka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote, kwa sababu unatakiwa kuziruhusu hapo ili unazipata kwa wakati saa 24 siku 7 za wiki. Mimi ni Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Nikirudi kwenye script, nikirudi kwenye lengo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Wilson Oruma ametoa ushauri kwa Simba Sports Club juu ya mambo ambayo na ushindi mbele ya Young Africans ambayo kwa hivyo sasa inaonekana kuwa bora kweli kweli. Wilson Oruma kwanza amewataka Simba Sports wachezaji wake watambue wazi kwamba wao ni wachezaji wakubwa na ili kuendelea kulinda heshima yao lazima wahakikishe wanakuwa wanashinda kwenye mechi kubwa. Kwa maana kwamba kisaikolojia lazima wajue kwamba wao ni wakubwa na wanahitaji kushinda mbele ya mkubwa mwenzao ambayo wametoka wote kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile vile Simba Sports wanahitaji kuimarisha zaidi eneo lao la ushambuliaji ambalo mara nyingi tumeona kocha Abdelhak Benchikha mara nyingi anakuwa anaanza na midfielders. Yani midfielders ndo anatumika kwenda kushambulia kwenye lango. Tumeona kwenye mechi dhidi ya National Ahly alianza na midfielders pekee, alianza na viungo, lakini wale natural strikers kwa maana ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael wale akianzisha benchi. Sasa manake Benchikha anahitaji kuimarisha zaidi hilo eneo la ushambuliaji kuhakikisha nafasi ambazo anakuwa anazipata zinatumika vizuri, lakini hali kadhalika eneo la katikati pamoja na eneo la ulinzi ambapo hapa wanacheza kina Fabrice Ngoma, cheza hapa kina Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin na wachezaji wengine. Basi lazima hili eneo waendelee kuliimarisha zaidi ili kuhakikisha kwamba hawaruhusu mipira ya Young African kupenya, kwa sababu Yanga wamekuwa na tabia ya kupiga pasi fupi fupi kwa kasi kwa ajili ya kwenda kushambulia. Lakini pia eneo la defense line, Young Africans wamekuwa na tabia ya kupiga pia muda mwingine mipira ya counter attacks, mipira mirefu, manake kama mabeki wakijisahau na kuwa ni rahisi kwao kuweza kufungwa kwa wepesi zaidi. Tambua kwamba Young Africans wanao viungo wenye uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mpaka wawili kwa wakati wa kwenda kushambulia. Kwa manake ni kwamba eneo la ulinzi kwa Simba lazima liwe imara zaidi. Upande wa goalkeeping chini ya Ayub Lakledi hakuna mashaka, huyu ni golikipa ambaye amekuwa bora sana tokea ambavyo ametua ndani ya Tanzania. Mwanzoni watu hawakumwamini, lakini hivi sasa Master Ayub Lakred anakimbiza kweli kweli. Kwa upande wa golini hakuna wasiwasi kikubwa, ani Simba wao tu kuwa makini kwenye eneo lao la ulinzi, kati, pembeni, hali kadhalika eneo la ushambuliaji. Mwisho wa siku tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea ndani ya dakika 90 kwenye moja kati ya hizi game ambazo zinasubiriwa na watu wengi sana Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Kariakoo Derby, mechi ya kisasi kwa Simba, Mechi ya kulinda heshima kwa Young Africans. Unaweza kuniambia mtazamaji, nini ambacho nakiona kinakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Je, mnyama anaibuka na ushindi, analipa zile bao 5 ambazo alifungwa na Young Africans, au Yanga wanakwenda kubambikizia misumari mingine mbele ya mnyama? Niandikie, alafu mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.